Saido, mechi imemalizika sare ya 1-1, lakini tumepata nafasi ya kwenda hatua ya makundi. Kiujumla mechi ilikuwaje na unaizungumziaje?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, sifa zote tumpe Mwenyezi Mungu, na nitapongeza wachezaji wote kwa sababu wamepambana kwa hali na mali tufuzu, maana muhimu ilikuwa ni kusonga mbele. Wapongeze maana walipambana, kila mtu nadhani uliona jasho imetoka. Na tunashukuru sana viongozi kwa kutusupport pamoja na sisi na mashabiki wote ambao wanakuja kusupport na ambao wakujaliwa kuja na ambao walituombea dua baki nyumbani, tunashukuru sana maana hii ilikuwa ni ya sisi sote.
Sawa, kwako wewe ulikuwa uwanjani dakika zote 90, mmepambana, mmepambana, mmepambana mpaka mkapata matokeo ambayo wana Simba anahitaji. Siri kubwa kwenu wachezaji ilikuwa nini?
Kama kawaida unajua sisi tulikuja kwa nia ya kufuzu. Kufuzu kwa aina yoyote ambayo tutaweza ili tusonge mbele. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kila kinachotokea ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tulipambana na wenyewe walikuja lazima, of course ni timu nzuri na walikuja kutafuta matokeo, isipokuwa na sisi tulipambana tupate matokeo na tumepata matokeo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hili limeisha tayari, tuna mechi mbili za ligi, tuna African Football League dhidi ya Al Ahly. Maoni pia kwa wachezaji?
Sisi kama wachezaji tumemaliza leo, imekwisha hivi, tunaenda kujiandaa nyingine. Sisi kwetu kila mechi huwa tunaichukulia serious kwa sababu sisi ni wachezaji ambao tunataka, ni timu kubwa Simba ni timu ambayo inataka matokeo, muda wote inataka matokeo. So tutapambana tupate matokeo ili wana Simba wote wana furaha.
Sawa, tumalize kwa wana Simba kuwa na furaha. Walikuja Zambia, wengine wako majumbani, wengine ambao wamekuja hapa uwanjani pia. Zungumza nao.
Tunashukuru sana kuona bado wapo na sisi, wana imani na sisi, na sisi vijana wao tupo ili kupambana, ili kuwapa furaha, na tutazidi kupambana, wazidi kuwa na sisi, wasikatike moyo. Japokuwa kuna kipindi mechi huwa zinakuwa ngumu, sio kila siku sio kila Eid, sio kila siku ni laidi na sio kila siku ni furaha. This is a football. Kuna kipindi unaweza kuwa umeanza vibaya, ukaanza vipi, lakini kikubwa wazidi kutusupport mwanzo mpaka mwisho. Example leo lazima niseme, niliongelea hili, watu walikuwa wanaanza kumshangilia, kumzomea Boko, lakini ndio kasababisha tukapata goal na kufuzu. So wao wajitahidi wao na subira na hamasa kuendelea mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu ni football. Kuna timu ambayo inaweza kuwa iko nyuma goli moja, imefungwa goli moja, ila kwenye dakika 90 inapata goli la kwanza, la pili na wanashinda. Ile football sio tunakata tamaa haraka. Tunajua wanatukubali na wazidi kutukubali, na sisi vijana wao tunapambana mpaka dakika ya mwisho, mpaka filimbi ya mwisho huwa tunapambana ili tupate matokeo mazuri, ili wapate furaha, wana Simba wote wapate furaha.
Asante sana Saido.
Nashukuru sana.
Hayo ni maoni ya Saido Ntibazonkiza, yeye ambaye alicheza dakika zote 90, amezungumza kwa niaba ya wachezaji, lakini pia amezungumza kwa niaba zima ya eneo la benchi la ufundi, lakini pia amewashukuru mashabiki ambao wamejitokeza leo hii hapa uwanjani, wale ambao tulikuwa nao Zambia, wale ambao wako majumbani kwenye maeneo mbalimbali, na kusema asante kwa kile ambacho wanajitoa kwa ajili yao. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Azam Complex. Tunakushukuru kwa kuwa nasi mwanzo wa siku hii ya leo mpaka sasa tunahitimisha. Chao.